Fresh kabisa, niko fresh kabisa.
Unajisikiaje kukanyaga ardhi tena ya Tanzania kwa mara nyingine ukiwa na kikosi cha Bandari?
Najisikia vizuri kabisa kwa sababu Tanzania ni nyumbani. Narudi tena nyumbani kucheza tena, najisikia furaha sana, furaha kabisa.
Mapokezi yalikuwaje mara mlipopokea tu taarifa kuhusiana na mnakuja kucheza na Young Africans?
Tulisikia vizuri kabisa kucheza na Yanga because Yanga ni timu kubwa. Ukicheza na Yanga wanapaswa ujipange kabisa kucheza. Yanga ni timu kubwa, kama hujajipanga unaweza ukalokota hata tano, hata mbili, hata tatu. Ndio hiyo, na mimi nilisikia furaha sana kurudi tena nyumbani kucheza tena na Young Africans.
Binafsi umecheza ligi ya Tanzania na umekuwa mzoefu, pengine nini uliozungumza na wachezaji wenzako kuja wanapokuja kucheza mchezo huu?
Ndiongee tu nao kwa sababu wingi walikuwa hawajaingia kwenye game. Inapaswa kubalamusha bingia kwenye game tucheze vizuri kwa sababu wengine walikuwa hawajalamuka kabisa. Ndio nilikuwa nazungumza nao.
Mchezaji gani ulikuwa hatari ukiona amekamata mpira leo hii ukasema langoni kwangu kuna shida?
Sorry?
Mchezaji gani aliyekuwa akikamata mpira alikuwa ni hatari leo ukimwona ameshika mpira unasema langoni kwangu hapa itakuwa shida?
Na wachezaji wote tu wakipata tu mpira mlangoni kwangu naongopa kabisa, najua bataanza bakanifunga. Wote walikuwa hatari sana. Wote walikuwa hatari.
Zungumziaje kikosi cha Young Africans ambacho umekiona msimu huu kinaenda msimu 2025-26?
Yanga ana wachezaji wazuri sana. Hii ilikuwa ni friend game. Mimi najua batarudi kwenye mazoezini, batajipanga tena kabisa. Mimi nawaamini Yanga ni timu kubwa, watafanya vizuri.
Pengine una ndoto ya kucheza klabu kama ya Simba au Yanga?
Kama opportunity kama inaonekana tutacheza tu. Hakuna shida lolote, tutacheza tu. Mungu akipenda tutacheza.
Ongea na mashabiki zako basi.
Anaambia tu mashabiki zangu wote wananipenda, bendelee tu na kunisupport na mimi nitaendelea na kufanya vizuri.
Shukrani sana, kila la heri.
Asante sana.